Wanadada ndio ambao wahusika zaidi wa tukio hili la leo, na nikwambie tu Simba Queens na michuano taifa wamepangwa katika kundi ambao wataenda kuwakilisha nchi kwa namna moja ama nyingine. Katika kundi hilo kuna timu tatu, kuna Opa Clement striker huyu kwa upande wa Simba na ameweza kufunga goli katika huu mchezo wa leo, mchezo ukiwa wa kirafiki, naye ameweza kupata medali yake ambayo anastahili kwa namna moja ama nyingine. Wachezaji wanadada hao Simba Queens mabingwa 2020 2021 kwa upande wa wanadada, na mwali wao akiwa mbele pale wanawasubiri, ama kombe likiwa mbele likiwa linawasubiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna watu mbalimbali wamejitokeza siku ya leo kuja kushuhudia hiki ambacho kinatokea hapa, na kombe lao, picha hiyo inaenda kupigwa vizuri kabisa, ikiwa ni ukumbusho huo ama alama ambayo itaendelea kubaki siku zote. Mabingwa hao unaweza kaona viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, Barbara Gonzalez naye akiwa ndani hapo. Haya ndio ambayo yanaendelea kutokea hapo. Mabingwa hao wakiwa wanafurahia, wakiwa wamelishika juu kabisa kombe lao, wakiwa wamelishika juu kweli kweli mabingwa hao 2020, mabingwa 2021, Simba Queens, Simba Queens, Simba Queens wakiwa wametoka kukabidhiwa kombe lao na mpaka tunavyozungumza hivi sasa ni lao, ni halali yao, ni mali yao. Ndivyo ambavyo ambacho unaweza kukishuhudia mtazamaji wa Bona TV kutoka katika uwanja huu wa Uhuru. Picha hiyo pamoja ambayo ilikuwa inapigwa hapo, wachezaji umeweza kuwaona, umeweza kuona viongozi ama uongozi wa timu, lakini pia benchi la ufundi nalo umeweza kuona, lakini wameweza kupiga picha ya pamoja, furaha ya namna gani ambavyo iliyopo hii siku ya leo kuweza kuchukua mwali huyo kwa upande wa wanawake.